Mtu anakwambia nenda kapige kitabu, maana yake nenda kasome. Lakini sasa miongoni mwa wasomi wamo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu kwa kuwa na sifa ya kutokujua kusoma na kuandika. Anasema ummiyun la ya'lamuna alkitaba illa amani, hawajui hicho kitabu walicho nacho isipokuwa amani. Mwenyezi Mungu katika aya hii anawasifu ahlul kitab, anasema la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun, na wao hawana jambo lolote lile isipokuwa katika kitabu chao wanayoyasema ni dhana tupu. Sisi Waislamu na wale miongoni mwa ahlul kitab wanaomfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hakuwa na uwezo wa kusoma na kuandika. Wanachuoni wanasema ndani ya sifa ya kuwa hana uwezo wa kusoma na kuandika, fihi mu'jizat, tuweze kuelewa miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Surat Al-Imran, wale waliopewa vitabu Al-Yahud wa Nasara, Majus na Christians, anasema waqul lilladhina utul kitaba wal ummiyin aaslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw. Anasema nawaambia Muhammad, wale waliopewa vitabu, yani waliopewa elimu, na wale ummiyina ambao hawajui kuandika na kusoma. Miongoni mwa maulama ambaye anaitwa Az-Zujaj anasema kathirun min al-arab, wengi miongoni mwa Waarabu, ma kanu yaktubuna wala yaqraun, walikuwa hawana uwezo wa kuandika na kusoma. Ndio Allah anasema waqul lilladhina utul kitaba wal ummiyin, na waambie wale Mayahudi, Jews na Christians and the ones who do not have the ability to read and write, that aslamtum, would you not submit to the Creator subhanahu wa ta'ala? Je, hamtosilimu kwa yule muumba wa kila kitu? Akasema subhanahu wa ta'ala, fa in aslamu, kwa sababu mkisilimu, faqad ihtadaw, mtakuwa ni wenye kuongoka. Subhanallah, nimesema maneno mengi up to now. Kawaida ukizunguka mtaani katika jamii utakuta watu wanaona elimu kwamba ni elimu ya secular, and that is what they venerate, that is what they respect as knowledge. Elimu ya secular ndiyo wanayoiona kama elimu. Nilishangaa siku moja nilikwenda Kisiwani, nikawakuta watoto wanakuja na wazazi wao madrasa. Akifika tu darasa la